Kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani AFRICA CAF inayotarajiwa kufanyika tarehe 18 pamoja na tarehe 19 mwezi huu, vilabu vinavyoiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo, Simba Sports Club pamoja na Da Young Africans, vyenyewe vimeanza safari yao kwa ajili tayari kwa kuwakabili wapinzani wao. Wakati Simba Sports Club wenyewe wakielekea Eswatini kwa ajili ya kuwakabili Nsingizini, na Da Young Africans wenyewe wamewafuata Silver Strikers ya nchini Malawi. Na wadau wa michezo pamoja na wapenzi wa soka jijini Dodoma wenyewe wameelezea matarajio yao kwa vilabu hivyo.
Kwa majina naitwa Shabani Sefu, mimi ni mshabiki wa Simba. Pia tumejiandaa vizuri na hii mechi yetu hii tunayoelekea tarehe 19 kwamba tutafanya vizuri, kwa sababu sisi Simba na michuano ya kimataifa, yani kwetu sisi ni jambo la kawaida. Pia golikipa wetu namba 1 hayupo, Musa Kamara, ila huyu Ayubu Suleiman naamini atalikava vizuri kabisa. Naamini tutafanikiwa na raundi hii tutakuja na kombe, maanake sio kama mwaka jana tulivyoishia fainali.
Kwa majina naitwa Abubakari Abdalla Isa. Kwa mapendekezo ya timu zetu za taifa, klabu ambazo zinacheza kama Singida, Azam, Yanga, Simba yenyewe, pia napenda kuwashauri wananchi kwamba tutoe mambo muhimu na kuwapa matumaini wachezaji wenzetu ili kufanya vizuri kimataifa na kuwakilisha Tanzania. Na matarajio yetu Tanzania ifike mbali, tushiriki kombe la dunia na baadhi ya vilabu kushiriki kimataifa, klabu bingwa kama vile shirikisho, ili kuwakilisha Tanzania.
Kwa jina naitwa Herodi Jonas, ni mshabiki wa Yanga. Mimi wana kwa matarajio yangu mechi ya juzi ya mechi inayofuata ya Yanga na nani matarajio na Silver. Matarajio yangu mchezo utakuwa mzuri, natumaini watapata matokeo mazuri, tufanye vizuri na kuendelea mbele kusonga kwa timu.
Naam, ni maoni ya wadau wa soka kutoka hapa jijini Dodoma, ambapo wenyewe wanaelezea kuhusu timu zinazowakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, ambapo Simba Sports Club imesafiri leo kuelekea nchini Eswatini kwa kabili Nsingizini, lakini pia klabu ya Young Africans nayo pia imesafiri leo kuelekea nchini Malawi kwenye mchezo wao wa kimataifa. Mimi ni Patrick Isaya wa Domeco TV.